Kwa hii dunia ukijieka kutegemea kitu ya mtu, kuna siku itai kuja kuumiza. Juu kama saizi niangalie, nilikuwa nimetegemea vitu za Mama Njeri, saizi niko tu sina hata chenye naeza fanya. So ni poa mtu ukijitegemea na unakula jasho yako.
Nataka kukutoa ile enzi zenye uko ni kuleta kwa the real life. Maana maisha ambayo uko nayo sio yako. Ndio sababu unaona shamba umepatiana, umepatiana pesa, umepatiana bwana wa wenyewe, na hata ajabu kuna kitu kingine pia nitakupea. Usiniulize ni nini. Kuna zawadi yako pia nimekuletea kulingana na hii fimbo na vile Mungu aliongea na mimi. Kama umestuka, kila kitu itarudi kwa mahali pake ambapo ndio hiyo. Wale wamezoea kuishi maisha ambayo si yao, ole wenu. Daktari hajawafikia. Sasa tunanyang'anya hizo nguvu, tunamregeshea nguvu zake za kawaida.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Kuna kitu nilikuwa nataka uniambie. Naona umebadilisha, umekuja na nataka uniambie ama uambie watu unasikia aje, kwa sababu tusije tukafanya vitu ambao watu wakose kuelewa ni nini imefanyika.
Kuoga.
Hebu we mwenyewe kwa mdomo wako sema ni nini umesikia kwa mwili wako.
Sasa vile daktari imekwambia niharakishe nikaoge, nilikuwa nasikia nikitokwa na kitu. Kufika tu hivi kwa bafu, damu imeclot. Ilikuwa kubwa ikaanguka kwa bafu. Nikasikia hivi chini, imekuwa rahisi. Tumbo vile ilikuwa imefura hapa chini. Sana finya hivi nasikia hakuna hiyo kitu ilikuwa imefura.
Unasikia? Kwa hivyo saa hii uko sawa.
Ilikuwa inanuka na ni kubwa.
Nataka urudishie Mungu shukurani. Kamata hiyo fimbo, sema chochote ambao unataka kwa maisha yako.
Mungu, nataka nasema asanti kwanza, shukurani kwa kila kitu na kuniunganisha na huyu daktari. Ya pili, nataka familia yangu ikue kubwa. Nimetarajia mtoto kwa siku mingi sana. Nataka unibariki na mtoto, na si mmoja, si wawili, nibariki na watoto.
Na mimi nimekubali, wacha tumaini la moyo wako Mungu alisikize na alitende kulingana na mapenzi yako.
Amen.
Kuanzia saa hii na kuendelea, Mungu amekupa watoto.
Amen. Amen.
Mungu amekupa watoto.
Amen.
Hadi we mwenyewe utakaa ukishangaa ukisema kweli wewe ni Mungu itiwe Mungu.
Amen.
Kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Amen.
Shukran mami.
Amen.
Shukran.
Asante sana daktari.
Kuna kitu nataka kufanya na ningependa ushuhudie. Huyu mama vile ambao amelala hapa hivi, zile vitu ambazo zilikuwa zinamchanganya zimeenda kwake. Nataka kusiondoa pande hii.
Ya nywele.
Kuanzia saa hii kuendelea na hata mwisho. Amka mami. Amka. Amka.
Karibu atambazwe na hii nywele.
Amka. Amka. Nataka kuondoa kuchanganyikiwa.
Na kwani anajikuna?
Amka. Lazima atajikuna kwa sababu amechanganyikiwa. Nataka watu washuhudie ni nini inafanyika. Kaa hapa. Hebu niambie vile ambavyo uliona mama anaoshwa, ulisikia aje? Usidanganye, ulisikia aje?
Vitu zilinishika tu mwili yote.
Vitu zilikushika mwili wote?
Eh.
Alafu?
Sijui sasa kutokea hapo hadi.
Mbona unastuka?
Maana niangalie.
Amekuwa tofauti? Eh? Amekuwa mrembo eh? Si ndio? Eh? Hebu niambie unataka nikufanyie nini kuanzia saa hii na kuendelea?
Mimi nataka tu saini. Ninakwambia unirudishe nikuwe tu sawa sawa.
Uko tayari?
Eh.
Unataka kurudi ukuwe sawa kabisa?
Eh. Mm.
Nataka utoke kidogo niongee mambo mawili. Ondoka tu kidogo tu halafu urudi.
Toka tu kidogo. Naenda pale, kuna kitu nataka kuambia watu. Unajua mimi hufanya mazungumzo na Mwenyezi Mungu. Huyu mama mwenye ametoka hapa ambaye ni Shiku, Mungu alinong'ozea akanieleza ile shida ambao ako nayo, hizo vitu ambao akikuwa akifanya siko kwa nywele yake, na ndio sababu sikuwa nataka ajue, nataka kunyoa nywele zake, kwa sababu hizo vitu msingi wa yeye kuwa vile huo, hiyo shida yote ambayo umeona umepitia iliegezwa kwa nywele. Na vile ambavyo Samsoni nguvu zake ziliwekwa kwa nywele, pia yeye nguvu zake zimewekwa kwa nywele.
Ndio maana hatoi hiyo nywele.
Na si ati ni nguvu za kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni satanic evil power ndiko kwa hizo nywele. Sasa nataka ushuhudie, tutakapomaliza kuzinyoa utaona tofauti ya huyo msichana na tofauti ambao enye ulikuwa unamjua nayo. Umeona mami? Kwa hivyo vitu zingine huwa zinafanywa watu wanakosa kuelewa. Yeye alienda mahali walienda, vitu zikachukuliwa, akaambiwa hizi beads weka kwa nywele. Na hata zile vitu ambao unaona, ngoja ukija nitakuonyesha hizo beads. Hawa watu ambao unaona wengine wameweka beads, cause wewe sijaona kama umeweka, hakuna. Wengine huwa wajui wamebeba nini. Wengi tu wanawekewa wanafikiria ni maridadi. Sasa sijui, hebu muite. Muite. Muite akuje.
Shiko. Naitwa.
Muite akuje.
Mbali. Alikuwa anataka kusikiza hata.
Shiku.
Yes.
Unataka nikusaidie?
Yeah.
Hmm?
Yeah.
Unakubali ubadilika ama unataka kubaki hivyo mwanzo?
Nataka kubadilika.
Unataka kubadilika?
Yeah.
Niambie unataka kubadilika aje? Ni nini unataka Mungu akupatie?
Nataka tu anipe kazi yangu. Nikuwe na kazi yangu yenye naweza jitegemea. Anipe pia familia tu. Nijikalie maisha yangu pia.
Na unaambia nini watu pale nje wenye wanapitia kwa hii shida ambayo unapitia? Kwa sababu kuna watu wengi wanapitia shida kama hii ambayo unapitia.
Naweza waambia kwa hii dunia ukijiweka kutegemea kitu ya mtu, kuna siku itaikuja kuumiza. Juu kama saizi niangalie, nilikuwa nimetegemea vitu za Mama Njeri, saizi niko tu sina hata chenye naweza fanya. So ni poa mtu ukijitegemea na unakula jasho yako.
Ulikuwa unategemea pesa ya Mama Njeri, bwana ya Mama Njeri, nyumba ya Mama Njeri, eh? Sikia, shamba ya Mama Njeri, 500K ya Mama Njeri cash. Sai si umepatiana shamba?
Eh.
Umekubali hakuna kitu ambao unaweza tegemea ya mtu, si ndio?
Siwezi saizi, najitafutia yangu.
Nataka nikusaidie. Mimi leo nilikuwa nimejihami, watu watashangaa. Nataka kwa yule mwenye anashika hii, nataka kukaribia hapa. Shika hii, nataka uangalie kama kuna mahali imefunguliwa mahali popote. Chunga isikukate, lakini angalia kama kuna mahali imefunguliwa kweli.
Hapana.
Hakuna mahali imefunguliwa.
Iko sawa kabisa.
Hakuna mahali imefunguliwa, si ndio? Mpatie pia naye angalie kama kuna mahali imefunguliwa. Ujue anaweza fikiria kuna mahali imefunguliwa ikafanyiwa vitu, hakuna. Si unaona iko sawa? Hakuna mahali nimefungua, si ndio? Director, sijui kama unaweza onyesha vizuri. Hakuna mahali imefunguliwa. Haya, nipe kasi ya hii. Ningekuja na makasi, lakini makasi ni kitu mzito. Ujue wanaume hatubebi vipochi. Hii ni surgical blade. Hii kazi yake ni kukata. Nataka kupatia huyu mrembo kumrudishia maisha yake. Na atajiuliza namrudishiaje nikitumia hii. Sikuui mami. Leo so usikuje ukastuka ufikirie nakuja kukukata shingo, hapana. Na mimi sichanji. Je, sasa wengi wanaweza fikiria hiki kitu ni ya kuchanja. Mimi sichanji. Ati nikukate nikuwekee madawa. Mimi sifanyi hiyo kazi.
Mimi natumia hii na Mwenyezi Mungu. Hii nilielezewa vile nilipewa yale mafuta na nikapewa na hii, na nikaelekezwa shida yako yote iko kwa nywele. Mbona umestuka? Ehe. Hizi vitu kuna director, sijui kama unaweza onyesha hizi vitu. Wengi huwa wanazibeba kama mapambo. Mami, hata wewe simama uangalie. Nataka tu kuwe kama mashahidi. Wengi huwa wanajua hizi vitu kama mapambo. Ndio kuna wale wengine wanaweka kama mapambo na zingine si mapambo. Huyu shida yake yote iko kwa hizi vitu. Shida yake yote iko kwa hizi vitu. Haya mambo yote umekuwa ukipitia yako kwa hizi vitu. Mungu akaninong'onezea akaniambia, nikitaka nimalize hizi shida yenu wewe na yeye, ni huyu mama akubali tumnyoe nywele. Sasa nataka yeye mwenyewe kwa mdomo wake, mama, unataka kurudi kwa maisha yako ya kawaida ama unataka kubaki vile?
Nataka kurudi kwa maisha normal.
Ongea kwa sauti ili watu wasiseme mimi nilikulazimisha.
Nataka kurudi kwa maisha ya kawaida.
Umekubali rudi kwa maisha yako ya kawaida?
Eh.
Kwa wale ambao mnatuangalia, nafikiria hii nilishuhudia nikawaambia haijafunguliwa mahali popote. Na niwarudishe tu kwa mafundisho kidogo. Wengi tunamjua Samsoni. Samsoni alipewa nguvu kutumia nywele, akawa ni mtu shujaa. Huyu mama alikuwa ni shujaa kwa ulimwengu wa kiroho ambao ni wa satanism. Sasa nataka kumtoa kwa huo ulimwengu, nimrudishe kwa ulimwengu wa saa hii. Nataka kukutoa ile enzi zenye uko nikulete kwa the real life. Maana maisha ambayo uko nayo sio yako. Ndio sababu unaona shamba umepatiana, umepatiana pesa, umepatiana bwana wa wenyewe, na hata ajabu kuna kitu kingine pia nitakupea. Usiniulize ni nini. Kuna zawadi yako pia nimekuletea kulingana na hii fimbo na vile Mungu aliongea na mimi. Kuna mahali nilikwambia kuwa hata yule mwenye uko naye unamuita mama, si mama. Niulize ni kwa nini?
Sio ndio mamangu nimekaa na yeye.
Huyo ndio mama yako umekaa na yeye?
Haya. Hata mimi najua ndio mama yake.
Ah, sawa. Nyinyi mnajua yule ndio mama yake? Sawa sawa. Director, sijui kama unasonyesha hapa. Tunanyonya nguvu ambazo zilikuwa zimeegezwa kwa hizi nywele, tabiko ambazo zilizungumzwa, mambo ambao mazito yalizungumzwa, zile nguvu za setani ambazo ziliwekwa kwa huyu mama. Ninazichukua, ninazinyonya, ninazitoa, ninamregeshea maisha yake ya kawaida kuanzia saa hii na hata kuendelea. Sijui kama director utaonyesha hapa hivi. Tunaanza sasa kumrudishia maisha yake ya kawaida. Tunarudisha maisha yake ya kawaida. Sijui kama shika hii. Onyesha watu, onyesha watu. Haya, director. Zile nguvu zilizowekwa na zikata, kwa sababu unaona tunafanya hivyo. Mama umestuka? Kila kitu itarudi kwa mahali pake ambapo. Ndio hiyo. Wale wamezoea kuishi maisha ambayo si yao, ole wenu. Daktari hajawafikia. Daktari akikufikia, utakubali kuwa maisha unayokaa si yako.
Ni uongo? Ulikuwa umezoea kukaa maisha ya mtu. Unasikiaje saa hii? Nini unasikia kwa mwili?
Nasikia mwili ikikuwa tu na nasikia nikiwa like nakuwa mwepesi.
Unasikia ni kama unakuwa mwepesi?
Eh.
Unakuwa mwepesi vizuri?
Mm.
Unasikia aje hapo? Hiyo. Ndio hiyo. Sijui kama tunaonekana hapo hivi. Director, kama tuko sawa useme. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Labda yeye mwenyewe atueleze anasikia aje. Kujikuna kumeanza kupungua?
Mm.
Kuna wengi wanajiuliza sasa namkata hivi nimemsaidia. Maneno yote yaliyozungumzwa kuhusu hii kichwa. Mama, mbona umestuka? Unashangaa kuwa tunajuaje?
Nashangaa. Anashindwa, anashindanga na hizo vitu zikipiga tu kelele papa kila saa.
Unashindwa mbona hajai nyoa?
Na hatoi.
Mbona hajai toa? Kwa nini abadilishi?
Habadilishi nywele.
Sasa tunanyang'anya hizo nguvu, tunamregeshea nguvu zake za kawaida. Namrudisha kwenye ulimwengu ambao ni wa sasa. Unajua alikuwa anakaa kwa ulimwengu ambao ni tofauti.
Si wana maneno hawa na mama yake. Si wako na maneno hawa.
Ndio sababu vitu zingine ukifanya unafaa ujue kuna consequences. Madhara yake ni nini? Unasikia aje?
Nasikia niko tu mwepesi hivi.
Hebu leta hizi. Kuna kitu nataka kuambia watu hapa, labda walikuwa wajui. Shida ya huyu mama si ati ni kitu ngine, ni hizi vitu hizi. Hizi huwa mnahitaji mkienda kuwekewa kule saloon.
Beats.
Beats. Na huwa mnafaa tu na mjui maana yake. Kuna maagano fulani huwa hizi vitu zinafanywa, zimefanyiwa. Na ndio unaona kila nywele ukijaribu kuangalia hapa hivi, hizo ni ngapi? Si hizo ni tatu. Hizi ni ngapi? Si ni tatu hizi? Hizi ni tatu. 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 Hiyo ni tatu. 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 Kwa wale mko na simu, nataka mchukue simu niwaambie kitu mtanifanyia. Mama, uko na simu hapo? Chukua simu uende kwa calculator nikwambie kitu. Uko na simu? Ushafika kwa calculator?
Kidogo tu.
Kuna kitu nataka kufungua watu macho hawajui. Umefika kwa calculator? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Hiyo ni 17. 7 iko hapo, si ndio?
Haya, times 3.
51.
Hmm?
51.
51? 51, si ndio? 51. Maagano ambayo yamefanywa hapa hivi ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. 17 kuna maagano fulani. Na katika hayo maagano ambayo yaliyofanywa hapa hivi ni 51 mmesema 51. Hii ni 17. Katika ulimwengu wa roho 17 ikapigwa na 3 3 tumepata ni 51. 51 ondoa kwa 51 ondoa 20.
31.
Tatu, kwa tunapata 31.
31.
Kwa 31 minus 3
20, 28.
28. Aya, nitakwambia ni kwa nini. Katika hiyo 28 vile Mungu alinong'ezea, kuna mambo yalifanyika in between, na haya mambo ambayo yalifanyika in between, maagano yake ilikuwa yaishe kwa 51. Sasa usiniulize ni miaka, ni siku, ni wiki, hapana. Lakini yale maagano ambayo yalikuwa yamewekwa hapa hivi yangeisha 51. Kwa hiyo 51 unaona kuna mtu fulani ambaye angeteseka in between. That's why unasikia wengine wanasema kuwa katika maisha ya roho, oh, sijui kuna ati uzee, ati lifehood inaanza sijui na 47 sijui nini. Sasa katika hiyo harakati kuna vitu fulani ambao vilikuwa vimefanywa ambao maisha ya huyu ingeanza 51. Na katika 51 hapa nyuma angefanya vitu akiwa kwa giza, yeye akifikiria ako sawa. Sawa mami, ungefanya vitu ukiwa ndani ya giza, utakapofikisha miaka 51 ndio ungekuja kufunguka masikio upate yale yote uliyofanya si yako. Jinsi utachukua kwako kwa nyumba. Ukifika kwa nyumba, kitu ya kwanza utafanya mahali unaishi, chukua kiberiti uchome kwako kwa nyumba. Sawa mami? Weka hizo.
Na daktari asipochoma,
Sasa unajua mimi ni mtumwa, mimi nimemuagiza aende achome.
akifikiria kurudisha
Ikiwa kama utafikiria kurudisha, ukweli ni kuwa atabakia kuwa wazimu, ataanza kuokota makaratasi hapo nje. Kama hautachoma, utaanza kuokota makaratasi hapo nje, utakuwa wazimu. Sasa ni wewe uangalie, unataka kurudi maisha yako ya kawaida ama unataka kuongoja maisha ufikise miaka 51 ndio ufunguke macho uanze kufanya kazi zako. It's up to you, uende uangalie ni kitu gani unastahili kufanya. Lakini mimi kama daktari nimefanya kile Mungu aliniagiza. Siwezi enda outside, labda niende tena nikae ningoje Mungu aniambie vile anataka. Lakini kwa kile Mungu aliponiagiza, nimetoa hizi, na nguvu ya Samsoni ilikuwa inashinda kwa nywele. Aliyemnyoa ni Delila. Na ndio unaona weakness ya wanaume ni wanawake ndio wanaiweza. Lakini leo hii weakness yako, fimbo ya Daktari Ondigo ndio imeiweza. Masharti, utakapofika kwa nyumba, kitu ya kwanza utakapofanya, chukua kiberiti, uchome hizi vitu, maisha yako yatarudi kawaida. Kama kuna swali, ninaomba uniulize.
Sasa nikizichoma na narudi kuwa sawa?
Tayari sasa usharudi kuwa sawa. Vile tunaongea hivi, umerudi ukiwa sawa. Sawa sawa. Saa hii wewe ni Shiku mpya. Kuna kitu nataka kuniambia kabla sijakupatia zawadi? Nilikuahidi nitakupea zawadi.
Zawadi gani?
Eh?
Zawadi gani?
Hata wewe unastuka kuna zawadi nataka kumpatia.
Ah, ndio nangoja isikuwe kama ni ile.
Hiyo si yake. Hiyo wewe ikuruhusu, hata wewe naweza kuambia uondoke.
Kama ni
Wewe ondoka, uniachie huyu, kuna zawadi yake nataka kumpatia.
Shiko, si mumenichokesha.
Wewe kuna zawadi yako nakupea.
Sawa sawa daktari.
Haujaniuliza ni zawadi gani?
Si ndio nangoja niione.
Unangoja uione. Lakini kufikia saa hii we mwenyewe unajihisi aje?
Nasikia hadi
Unajua hata Brighton saa hii ndiye amefika, ajui kama umenyolewa. Ha? Bwana Brighton, hujajua kama tumenyoa huyu mtu nywele? Eh? Hiyo kitu usikalie. Si unaona iko na nywele nywele? Hiyo iwekwe kando. Shida ya huyu mama ilikuwa kwa hizi. Onyesha Brighton hizi. Na wengi huwa wanabeba hizi vitu bila kujua ni kitu gani wamebeba. Kwa sababu wengi wamezibeba kama maridadi, urembo. Lakini ukweli ni kuwa huu si urembo. Kuna madhabahu fulani ambao yanawekwa kwa hizi vitu. Hayo madhabahu yakiongelewa kwa hizo vitu inabaki kuwa ikikuhunt. Wewe unafikiri uko sawa, lakini katika kwa ulimwengu wa roho umekamatwa, umeantiwa. So mambo yake yote, shida yake yote ile ambayo alikuwa anapitia, ile mambo ambayo alikuwa anafanyia Mama Njeri, yote ilikuwa imewekwa pande hii. Na ndio sababu unaona Mungu aliniagiza nikate hizi nywele, niondoe hizo vitu, nimregeshee maisha yake ya kawaida. Lakini kabla sijamwambia aondoke, nataka kumpatia zawadi. Sijui kama ataniruhusu nimpatie hiyo zawadi.
Nimengoja nione.
Mwanzo unasikia aje wewe mwenyewe? Elezea, baada ya kunyolewa unajihisi aje?
Mimi nasikia saizi niko sawa. Sikia hadi mwili nikaa ni nyepesi nasikia.
Unaona hata uso saa hii si kama vile ambavyo alikuwa kwa shamba. Uso wake umebadilika, kuna furaha ndani yake. Sasa nataka nimpatie zawadi ambaye sijui kama ataifurahia ama atafanya namna gani. Unataka hiyo zawadi saa hii?
Eh, nimeingoja.
Kweli?
Mm.
Wacha tungoje hiyo zawadi. Utaniruhusu niondoke kidogo ili tufanye mazungumzo fulani.